Yule ambaye
Anayekwenda kwa shetani Yunus kwa watu ambao hawaelewi
kwenda Yunus sababu ambazo za
akizungumziwa nyayo pia hatumsahau na alba
kuhusiana na leo hii kuangalia ambayo inayorekebisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya isipokuwa ni kwa matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaweza
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi basata yadahu bil-layli liyatuba musii'un nahar wa basata yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika iman, karibuni tena katika halaka yetu ya Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tumezungumza katika halaka iliyopita juu ya rehma ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake. Sasa hivi tuko katika kitengo kipya kabisa juu ya kueleza alama ambazo zinazoonyesha kwamba mwanadamu toba yake imekubaliwa. Tukazungumza alama ya kwanza ni mwanadamu kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, kumuona kwamba halaka zake zote anakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ni mtu wa msikitini, ni mtu wa kufanya mema, kila sehemu penye mazuri hakosekani, ndugu zangu katika imani. Na tukazungumza kwamba hakika malaika haandiki makosa ya mwanadamu isipokuwa pindi yanapopita masaa 6 ndio yule malaika anamwandikia kosa moja, na kama anapotubia yule mwanadamu ndani ya hayo masaa 6, basi kalamu ya yule malaika anaiweka chini, yule malaika anayeandika mambo mema anamwandikia kwamba huyu bwana ametubia, amepata thawabu zake. Ndugu zangu katika imani, ni neema iliyoje, ni furaha iliyoje, ni huruma iliyoje ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kwa nini tusitubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa anatuhurumia kiasi hicho? Basi kumbuka ndugu yangu mtazamaji wangu, iwapo kama utaingia motoni basi wewe umependa mwenyewe, lakini sio kwamba Mwenyezi Mungu amependa. Wala yarda liibadihi al-kufr, kwa sababu Mwenyezi Mungu haridhii mwanadamu kuwa ni kafiri. Ndugu yangu katika imani, alama ya pili miongoni mwa alama zinazoonyesha kwamba mtu tauba yake imekubaliwa, alistislamu ala Allah, ni mwanadamu kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunyanyua mikono yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba, akatuweka katika dunia hii, akatuteremshia mitume, kisha akatuteremshia Qur'an. Qur'ani ndio mwongozo wetu, Sunna ndio mwongozo wetu, mtume ndio mwongozo wetu. Ndugu zangu katika imani, sasa jisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kupata kheri zake, ili uweze kupata msamaha wake. Ndugu yangu katika imani, ewe ndugu yangu katika imani, angalia mfano wa watu wema waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Walipata nini? Walifaidika nini? Kuna mwanamke mmoja anaitwa Imraatul Ghamidia. Huyu mama alizini katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya zinaa, halafu akabeba ujauzito, akabeba mimba. Baada ya kubeba mimba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tahirni, nimekuja nataka unitaharisha, hakika mimi nimezini. Ndugu zangu katika imani, angalia imani ya huyu mama, ni mjamzito, ana mimba, kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja naomba unitaharishe, nina uchafu, nimefanya zinaa, nimefanya dhambi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udi, rejea wewe nyumbani kwako, hata tadha hamlak, mpaka utakapojifungua. Hebu kumbuka kwamba mwanamke anabeba mimba yake kwa uchache ni miezi 9, lakini kuna mimba nyingine zinakwenda mpaka miezi 10, 11, mpaka mwaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kaweka ndio utaratibu wake mwanamke abebe mimba yake miezi 9. Hiyo ni hesabu ambayo ni ya chini, lakini mwanamke anaweza kaongeza kazidisha. Ndugu yangu katika imani, yule mwanamke akaenda akakaa miezi 9 akajifungua. Siku ya kwanza wanasema alipojifungua akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tahirni, nimekuja nataka unitahirishe, unitaharishe, mimi nina madhambi, nina mzigo mkubwa wa dhambi ambazo naogopa kwenda nazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, angalia ni namna gani mwanamke alivyojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hataki kuondoka katika hii dunia akiwa na dhima, anajua dhambi kubwa aliyoifanya ni nini. Ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje? Akamwambia rudi, rudi huko, rejea huko nyumbani kwako, kamnyonyeshe mtoto wako. Na mnajua, mnakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu kaweka kima cha chini cha kumnyonyesha mtoto ni siku ngapi? Miaka 2. Ndugu zangu, angalia, kampa ofa akae miaka 9, miezi 9, afwan, miezi 9 ya mimba, alafu kajifungua. Yule mama akaenda kujisalimisha, asema mimi nimezini, nimekuja naomba unitoharishe. Mtume akamwambia nenda kanyonyesha mtoto wako, atakapomaliza kunyonya alafu uje. Akaenda mama kakaa miaka 2. Miaka 2 ndugu zangu iliyokamilika. Tena wanasema yule mama ile miaka ilipokamilika akachukua kipande cha mkate akampa yule mtoto, akawa amekishika hivi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya Rasulallah tahirni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuja naomba unitaharishe. Anamuonyesha Mtume kwamba mtoto wake anaweza kuhimili kukaa bila mama kwa sababu anaweza akala mkate. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, hebu muangalieni huyu mama, muangalieni huyu mama ni namna gani imani hivyo rasiki katika moyo wake. Japokuwa amefanya dhambi, lakini anajua hukumu ya hiyo dhambi ni lazima afanyiwe hadi ili aweze kutaharika. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa tayari tena hana hoja, akaamrisha watu akamfanyia rajim yule mwanamke mpaka akafariki. Baada ya kufariki, sahaba mmoja akamwambia ya Rasulullah, nurjimuhu, tumemfanyia rajm hali ya kuwa na mtoto mdogo. Akasema hakika huyu mama ametubia tauba ambayo laiti ukiigawanya kwa watu wa Madina wote itawaenea. Allahu Akbar. Ndugu zangu katika imani, angalieni ni namna gani masahaba walivyojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio sisi imani zetu hohe hahe, yani mguu nje katika Uislamu, mwingine ndani, yani upande mmoja ni Muislamu, upande mmoja kafiri, yani nusu kafiri nusu Muislamu. Wallahi pepo ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukanusa kwa mpango huo. Mungu anasema ingieni katika dini wazima wazima wote, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika dini wote, sio uingie nusu nusu. Mwanamke huyu amekaa miezi 9, akakaa miaka 2, akaenda akaweka kipande cha mkate kwenye mkono wa mtoto ili kumwonyesha Mtume kwamba tayari mtoto wake ameshakuwa. Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha maswahaba wakampiga rajmi. Baada ya kumpiga rajmi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mwanamke huyu tauba aliyotubia laiti kigawanywa kwa watu wa Madina basi wote itawatosha. Hawa ndio ambao waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, miongoni mwa dalili za kukubaliwa tauba, istijal fi tauba, ni kumuona mtu anafanya haraka kufanya tauba, ni kumuona mtu hataki kuchelewesha pindi anapofanya dhambi, basi haraka sana amekimbia kufanya tauba. Unapomwona mtu kama huyo, basi mbashirie kheri kwamba tauba yake inakubalika, kwa sababu ndugu zangu, kuchelewesha tauba ni moja kama vile maradhi kukupata, yenye maradhi ambayo ni ya kansa, yanapokupata kwenye kidole cha mkono, basi kama utachelewa yataenea mwili mzima. Madhambi nayo athari zake ni kama hivyo hivyo. Unapofanya dhambi ukaichelewesha, ule moyo unakwenda unazidi kuwa mweusi, unazidi kuwa mweusi, baadaye tena mbele yako hauoni kuwa dhambi ni kubwa. Utaanza kusikiliza kanyimbo, baadaye utaanza kusikiliza mziki na gita na nini, baadaye utaanza kuangalia filamu za nini, baadaye utaanza kuangalia filamu za uchi. Utakuwa hauoni kwamba kuna athari yoyote ndani ya moyo wako kwa kufanya kitendo kama kile, ndugu zangu katika imani, kwa sababu unapochelewesha madhambi yanaathiri mwili mzima na yanaathiri moyo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama za kukubaliwa tauba, salamatul qulub, ni mtu kuwa na roho nzuri, roho ya kusaidia.
Salamatul lisan ni mtu kumwona kila anapozungumza anazungumza maneno ya kheri, kila anaposema anasema maneno mazuri, kila anaposema halitoki ndani ya mdomo wake neno chafu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba tauba ya mja imekubaliwa, istibad an qaumi su, ni mtu kujiweka mbali na watu wabaya, kujiweka mbali na wavuta bangi, kujiweka mbali na walevi, kujiweka mbali na wahuni, kujiweka mbali na makahaba, wanawake ambao hawana kheri ndani yake. Ndugu yangu katika imani, unapomwona mtu yeye analazimika kuwa na watu wema, basi mbashirie kheri ya kwamba huyu mtu ni katika watu wema. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha juu ya kukubaliwa tauba, ndugu yangu katika iman, istidadu lilmauti, ni kumwona mwanadamu yuko bizi na kujiandaa na kifo. Mtu yuko na harakati ya kujiandaa na kifo. Kila swala la kheri linapopatikana yeye namba moja yuko pale, kuwatembelea wagonjwa namba moja, kuwatembelea ndugu zake Waislamu namba moja, kuwanasihi ndugu zake Waislamu namba moja, kuwaelimisha watu namba moja, kuwasaidia watu namba moja. Ukimwona mtu wa hivyo, basi ujue mtu huyo tauba zake zinakubaliwa. Ewe ndugu yangu katika imani, fahamu ya kwamba mtu anayetubia ana haki juu yako wewe. Unapomwona mtu ulikuwa unamfahamu ni mfanya madhambi, ni malaya katubia, ni muhuni katubia, ni jambazi katubia, ni mzinifu katubia, basi ana haki kwako wewe ndugu yangu katika imani. Miongoni mwa haki zake ya kwanza kabisa, unatakiwa umpende. Umpende yule mtu aliyetubia. Ukimjua, yule bwana alikuwa mvuta bangi yule, sasa katubia, basi unatakiwa umpende. Yule bwana alikuwa mwimba mziki yule, katubia, unatakiwa umpende, ujitahidi kuwa karibu naye. Miongoni mwa haki yake ndugu yangu kwako wewe, hifdhuhum bidua, ni kumwombea dua, kumuhifadhi yule bwana na kumwombea dua Mwenyezi Mungu aithibitishe tauba yake, asirudie tena kwenye zile dhambi ambazo anazozifanya, alizokuwa akizifanya. Kumwombea dua sana Mwenyezi Mungu ampe taufik, iwe ile toba ni sababu yake yeye ya kuingia peponi. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa haki za huyu mtu aliyetubia kwako wewe ni kutoa kumkumbusha ile dhambi aliyokuwa akiifanya, au kumtangaza watu, jamaa mwenyewe anajifanya bwana akashika dini sasa hivi, kwani alikuwa nani asiyemjua hapa? Wamtangaza vibaya badala ya kumtangaza vizuri. Mashallah bwana, jamaa fulani katubia, mambo yake mazuri sasa hivi, mtu swala tano. Unamtangaza kwa ubaya, unamsema vibaya. Ndugu yangu katika imani, hiyo sio haki ya mtu aliyetubia juu yako wewe. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa haki za mtu aliyetubia kwako wewe, basi usimkumbushe yale madhambi aliyokuwa akiyafanya. Jitahidi sana ndugu zangu katika imani, usimkumbushe yale madhambi aliyokuwa akiyafanya. Wewe unazungumza zungumza nini? Kwa nani asiyekujua? Wewe si ulikuwa unafanya hivi, si ulikuwa unafanya hivi, si ulikuwa unafanya hivi, si ulikuwa unafanya hivi. Hiyo sio haki yake yeye kwako wewe. Unatakiwa umhifadhie siri yake, umsaidie, umwombee dua, umlinde pindi watu wanaposema mambo hapana, yule bwana sasa hivi hayuko vile kabisa, mambo yake sasa hivi mazuri. Ewe ndugu yangu katika imani, hizo ni haki za mtu ambaye aliyetubia juu yako wewe, ambaye ni multazim, mashallah ni mshika dini, mashallah ulikuwa Mwenyezi Mungu amekustiri kufanya yale madhambi ambayo yule mwenzako alikuwa anayafanya. Sasa wewe umejua, umeona, umejua katubia, basi yeye ana haki juu yako. Watu wengi sana wanasema, pengine labda unaweza kuta katika vikao mbalimbali wanamuongelea mtu mashallah pengine amekuwa ni multazim, mwanamke mashallah pengine alikuwa ni kahaba. Maana napozungumza kahaba ni wale wanawake ambao hawajali, yeye vichwa wazi, nguo zinazofika mapajani, yani hajali, nguo akizivaa pengine zote mgongo mzima uko hivyo hivyo. Saa 2 za usiku namkuta kwenye kona, mara kalala na huyu, kesho kalala na huyu, mara leo kafanya hivi. Watu kama hao ndugu zangu. Sasa kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaafikisha, Mwenyezi Mungu anawaafikisha, wanatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakubali, anavaa jilbab, anavaa niqab, anavaa kafazen, gloves zake safi, anavaa soksi, swala tano kwenye madarasa namba 1 yupo.
Sasa wewe kwa sababu ulikuwa unajua yale aliyokuwa akiyafanya zamani, isiwe kwamba wewe yani kila mnapotania wamkumbusha yale yale. Nani asiyekujua wewe ulikuwa ni mtu wa minisketi, ni mtu ulikuwa unavaa vipedo, wewe ulikuwa unavaa sijui hips style na vitu vingine. Usimkumbushe, ni haki yako wewe kumwombea dua Mungu amthibitishe kuwa sasa amekuwa mwanadamu wa kweli. Ewe ndugu yangu katika imani, tujitahidi kuwalinda hawa wanaotubia, tuwafanyie dawa, tusaidizane kuwanasihi, na pindi wanapotubia tujue kama miongoni mwa haki zao ni hizi. Ndugu zangu katika imani, kwa nini watu wengi hawatubii? Nikuuliza mimi na wewe, kwa nini watu wengi hawatubii? Kwa nini watu hawataki kutubia? Kuna vitu ndugu zangu ni vizuizi, ni embargoes vinawazuia watu kutubia. Yaani ni mzigo mzito, ni mtihani mkubwa mtu huyo anaposifika na hivyo vitu kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na hivyo vizuizi. Miongoni mwa hivyo vizuizi ndugu zangu, kitu cha kwanza kabisa, qunut an rahmatillah, ni mwanadamu kukata tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mtu anakata tamaa kwa vitu vingi. Kwanza pengine anaona amefanya dhambi nyingi sana. Tatu, anaona pengine kazini sana, wanawake wote wa mtaani hapa yeye namba moja, wote anawajua, nguo anazozivaa ndani yeye namba moja, zote anazijua. Anaona sasa mimi hapa tena basi siwezi kutubia, hata nikitubia wala sintaweza kukubaliwa tauba yangu. Ndugu zangu katika imani, mtu anakata tamaa kuona kwamba labda pengine kuna mtu ameshawahi kutubia alafu akarudi tena kule kule alikokuwa akifanya, kwa hiyo akaona kwamba kutubia hakuna maana ndani yake. La, ewe ndugu yangu katika imani, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameahidi. Kama ulikuwa unafuatilia halaka zetu, umefahamu kwamba ni watu wangapi waliokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na madhambi mengi, wakamlalamikia Mtume, ewe Mtume, kama ile hadithi tuliyosoma kwamba yule bwana alikwenda kwa Mtume, mimi nimefanya madhambi, laiti yakisambazwa wakagawiwa watu wote duniani wataenea. Mtume anamuuliza, atashhadu an la ilaha illallah, wewe ni Muislamu kweli? Bwana akasema ndio, mimi Muislamu. Baada ya kusema mimi Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema imalil hasanat, fanya matendo mema, watruki sayiat, na uache mabaya. Ukiacha mabaya, badala Allahu subhanahu wa ta'ala sayiatik hasanat. Ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubadilishia yale mambo yaliyokuwa ni mabaya, ukiyafanya basi yatakuwa ni mema, kwa sharti utubie, umwamini Mwenyezi Mungu, halafu ufanye matendo mema. Ndugu yangu katika imani, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Dhambi ulizozifanya wewe ni ndogo. Kuna watu wamefanya madhambi zaidi ya hapo. Kuna watu wameua watu 100. Hebu hesabu kuanzia 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10, mpaka 20, mpaka 50, mpaka 70, mpaka 80, mpaka 100 watu wameua na wakaomba tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaikubali tauba yao bila kusujudu hata siku moja. Ndugu yangu katika imani, isije kuwa kukata kwako tamaa ni kizuizi ambacho kikuzuie kwamba usifanye tauba. Tubia kwa muda ambao roho yako haijatoka katika kiwiliwili chako, haujaona jua likichomoza magharibi kuja mashariki. Tubia, bado una nafasi, itumie nafasi yako ndugu zangu katika imani. Ewe ndugu yangu katika imani, miongoni mwa vitu vinavyowazuia watu kutubia, at-taswif, mtu kusema nitatubia baadaye bwana, kuchelewesha. Baada ya kutubia leo asema nitaanza kesho kutwa. Hii taswifu ndugu zangu sio nzuri, kwa sababu wewe hauna mkataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauna mkataba na Mwenyezi Mungu kwamba utakufa lini. Hauijui siku yako ya kufa. Sasa kwa sababu hauijui siku yako ya kufa, basi usicheleweshe tauba. Unapoichelewesha tauba, madhara yanapokuja yanakuja juu yako wewe. Wewe ndio unayedhurika, wewe ndio unapata shida, wewe ndio utakayeadhibiwa. Kwa nini ucheleweshe sasa?
Jitahidi sana kufanya haraka ya kutubia. Jitahidi sana ndugu zangu katika imani, usicheleweshe tauba. Usiseme nitatubia baadaye, nitatubia baadaye, kwa sababu wewe haujui utakufa lini. Ndugu zangu katika imani, kuna watu wanapokufa wanamwomba Mwenyezi Mungu awarudishe. Akiwarudisha kwamba huenda wanaweza wakafanya ibada kidogo ikawaingiza peponi. Alafu Mwenyezi Mungu anasema hakuna time tena, time is over, muda umeisha, hamna nafasi tena. Sasa kwa muda Mwenyezi Mungu amekupatia pumzi, unaishi vizuri, Jitahidi sana ndugu yangu katika imani, uitekeleze ibada, utubie. Lakini usisahau na kukumbusha tena kwamba kuwa unatubia peke yake haikutoshi. Kuna masharti matatu katika tauba: uwe Muislamu, kisha utubie, kisha ufanye matendo mema. Ulikuwa unafanya maovu, si ndio? Basi baada ya kuacha yale maovu, basi muahidi Mwenyezi Mungu utarudia ufanye matendo mema. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa mawani tauba, vitu vinavyowazuia watu kutubia kwa Mwenyezi Mungu, tulul amali, ni kuwa na matarajio marefu kwamba wataishi muda mwingi. Watu, mtu anajitengenezea kwamba mimi 2017 tayari nitakuwa sijui niko hivi, 2018, 2020 nitakuwa tayari niko hivi, 2030 nitakuwa na hivi. Ya Sheikh, ya Sheikh, unajua vipi kama wewe utafikia huko unakopanga wewe? Hebu fikiria, nikupe mfano. Mtoto anazaliwa leo, mtoto mdogo anatoka katika tumbo la mama yake, kesho anaondoka. Mtoto anazaliwa leo, kesho anaondoka, anafariki, tunamfukia. Haya, anakuwa kijana, akifikisha miaka 15, 16, 17, huyo kaenda zake. Haya, kuna mtu anakaa pengine anafikisha miaka 40, 50, huyo anaenda zake. Ndugu zangu, kifo hakina kanuni eti mimi nikizeeka sana ndio nitakufa bana, nitaanza kutubia tubia nikifikisha miaka 40, vunja mifupa meno ya kingalipo. Hapana shekhe, haujui utakufa lini. Tulul amal. Na hii ndio mtihani mkubwa. Mtu anakaa mwenyewe anasema mimi nitaanza kutubia nikioa. Sasa hivi bwana, unajua ujana bwana, usharobaro, si ndio? Usharobaro bwana, unajua bwana sisi ndio vijana, alafu umri huu bwana unajua ukiuchezea ndio hautarudi tena. Ala, kumbe umri wako huo uliokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza. Ewe ndugu yangu katika imani, utengeneze ujana wako. Unajua wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Unajua miongoni mwao Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye aliyekuwa katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, asema washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana ambaye aliyekuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Hakusema mzee, hakusema mtoto, alisema wewe kijana. Ndugu zangu katika imani, tulul amal, mtu kuwa na matarajio marefu, mtu kujipangia kuwa na maisha marefu. Hii ni moja katika vitu ambavyo vinavyomzuia asifanyeje, asitubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kizuizi kingine ambacho kinachomzuia mtu kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihtiqaru dhanb, ni mtu kudharau madhambi. Ndugu zangu, kuna mtu anakaa anaona dhambi nini bwana, si lolote wala si chochote. Abdullah ibn Mas'ud, masahaba alikuwa anasema kwamba miongoni mwetu kuna mtu anaona dhambi ni kama vile inzi kupita kwenye macho yake hivi, yani haioni kwamba kuna thamani yoyote au kuna matatizo yoyote. Ndugu yangu katika imani, masahaba anasema hayo madhambi ambayo unayoona wewe ni sawasawa na nzi aliyepita mbele yako, sisi tulikuwa tunaona ni kama vile milima imewekwa juu ya mabega yetu. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi ndugu zangu sana, tusiadharau madhambi. Tusidharau dhambi ndugu zangu. Kudharau madhambi ndio mtihani. Waarabu wanasema qatrun qatrun thumma yanhamir. Mvua inapoanza kunyesha inaanza tone moja, mawili, matatu, kisha mvua inakuwa nyingi, halafu yanakuja mafuriko, watu wanakufa kwa sababu tone ndio ilikuwa mwanzo. Anasema innal jibala min alhasa, hakika milima unayoiona ilikuwa ni vijiwe vidogo vidogo, mwisho ikawa ni milima.
Sasa hamna sababu yoyote ya wewe kudharau dhambi ndugu zangu katika imani. Usidharau dhambi. Hakuna dhambi ndogo, dhambi zote ni kubwa ndugu zangu katika imani. Ya mwisho kabisa, wakati tukimalizia tukitaka kufunga halaka yetu, tunasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinavyosababisha mtu kuto kutubia, mulazamatu qurana asu, ni mtu kila wakati yeye yuko na marafiki wabaya. Ewe ndugu yangu katika imani, jiepushe sana na marafiki wabaya. Hawana kheri na wewe, wala kuhamasisha kumwasi Mwenyezi Mungu. Hawana maneno mazuri ambayo watakwambia uweze kufaidika, uweze kunufaika. Marafiki wabaya ndugu zangu ndio chanzo cha matatizo. Unaweza ukawa hauvuti sigara kabisa katika maisha yako, hujawahi kuvuta sigara, lakini kwa sababu unakaa na wavutaji sigara ukavuta, wavutaji bangi ukavuta, wanywa pombe ukanywa pombe, wazinifu tayari wakakutafutia kijisichana huko, wakakutafutia. Ndugu zangu katika imani, ulikuwa hauko jambazi tayari, kwa sababu wale ulionao basi wakakufanya wewe ukaingia katika huo mtihani. Ulikuwa sio mtu wa mziki kabisa, lakini wale uliokuwa nao wakakufanya uingie huko. Ewe ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana ndugu zangu, tujitahidi. Kwa haya machache tunaishia hapo. Tulikuwa pamoja katika halaka ya Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Tulianza kuzungumza mwanzo kabisa, tukakukumbusha kwa nini umekuja. Baadaye tukaja tukazungumza sababu za kukubaliwa matendo. Baadaye tukaja tukazungumza matatizo ya moyo, ni vitu gani vinavyohuisha moyo, ni vitu gani vinavyoharibu moyo. Tukachukua aya katika sura Tahrim, tukazungumzia kuhusiana na kwa nini Mwenyezi Mungu ameamrisha watu waokoe nyoyo zao na moto. Alafu kisha tukaje pia tukazungumza kwa nini Mwenyezi Mungu amewatukana makafiri kwa kusema kwamba ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawm. Tukaja baadaye tukasimama katika aya iliyofuata, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tukasimama katika hiyo aya, tukajaribu kufafanua tauba, tukajaribu kuingia katika mambo mbalimbali ambayo tuliyokuwa tukizungumzia katika halaka yetu hii ya Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an al-Karim. Ndugu yangu mtazamaji, nilikuwa nikikusudia sana kuzungumza tarbia katika nyanja tofauti tofauti za maisha ya mwanadamu, lakini niulenga sana moyo wako kwa sababu ndio kituo kikubwa cha mafanikio yako katika maisha yako ya dunia. Ndugu zangu katika imani, nadhani hapa itakuwa ndio mwisho tukifunga kipindi chetu cha Alwaqafatu Tarbawiya fil Qur'an. Kwanza kabisa nipeleke shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alinipa taufiki ya kuweza kuhifadhi haya niliyokuambia, nikakuelezea na nikakuwekea wazi. Pia ndugu zangu, shukurani nyingi sana tena sana ziendee hii televisheni yetu. Mwenyezi Mungu aipe uimara, Mwenyezi Mungu aiweke iwe hai, Mwenyezi Mungu awape taufiki wale ambao wanaotusaidia katika kuendeshea vipindi vinavyoendelea katika televisheni yetu ya Kanatu Afrika TV Africa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni fath kwako wewe ndugu yangu katika imani unayetuangalia. Pia shukrani zingine pia nizipeleke kwa wasimamizi wa vipindi vyetu, Sheikh Muhammad Nur na Sheikh Abdurrahman Bawazir na Sheikh wangu pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape imani ya thabit, awalipe, awaingize katika pepo, iwe ni sababu ya hizi kazi unazozifanya za kuingia peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema mmekuwa umma bora kwa sababu mnakataza mema na mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Ndugu yangu katika imani, nisikusahau kukumbusha wewe, dua ni muhimu sana. Mtume anasema man sanaa ilaikum ma'rufan fakafiuhu, yule mwenye kufanyia wema basi mtunze. Ikiwa kama hauna cha kumtunza, fad'u lahu, muombe dua. Pia tusisahau kumwombea yule ambaye anasimamia vipindi hivi, kuvidhamini, kuwawezesha, kutuwezesha, na wengi katika watu ambao wanaosikiliza vipindi, wanaoendesha vipindi hivi katika lugha tofauti, lugha ya Kiswahili, lugha ya Kihausa, lugha ya Kihebeshi, lugha ya Kisomali na lugha zingine za Afrika. Ndugu zangu, nadhani ni fursa yako kubwa sana ufaidike na TV yetu hii. Tuiombee sana ndugu zangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziweke ziwe nyingi ili watu waweze kufanikiwa, kwa sababu hii ndio mukabil. Tumekataa mabaya, tumekataza mabaya, sasa tumekuletea fatih uweze kuweza kufaidika. Na pia tunakukumbusha usisahau kutuombea dua ndugu zangu, usisahau kuwaombea dua Waislamu wote. Weka dua yako katika moyo wako, ufanye moyo wako kuwa safi kumshukuru Mwenyezi Mungu na Kuwashukuru hawa watu ambao wanakuletea TV yako ndani ya chumba ukiwa umekaa kwenye kochi lako, kiyoyozi safi, unapata waqafatu tarbawiyya fil Quran min aqwali salaf za Sheikh Abdul Shakur, zisikupite Sheikh Yasin na mashekhe wengine. Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri. Kwa haya machache ndugu zangu, tuonane tena katika vipindi vijavyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki na uhai, tukutane tena katika vipindi vingine. Kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu azithibitishe imani zetu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ni mimi mwenzako Ustadh Abubakar Shaaban. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sababu ambazo
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Kwa watu ambao hawaelewi, anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani akamyunus kwa watu ambao hawaelewi.
Sababu mwanadamu ambaye daraja isipokuwa Mungu machache yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaenda kwenda kwenda jambo sababu kuwa na moyo mgumu,
Akizungumzia
kuhusiana na nyayo leo hii
pia hakumsahau Nabii Sulaiman
kuangalia sababu ambayo kwenda
inayorekebisha Mwenyezi Mungu
uamini ya kwamba
Mtume alayhi salatu.